Indana idha thabatat ru'yatul hilali bibaladi, kwetu sisi Hanabila patakapothibiti kuonekana mwezi mwandamo wa Ramadhani kwa mji fulani, lazima somu ala jamii nnasi fil alam, itawajibika kufunga juu ya watu wote ulimwenguni. Walau ikhtalafatil matali'u, hata kama machomozo yatakuwa ni yenye kutofautiana na kukhtalifiana. Wa umdatuna alijma'u ala sawmi shahri Ramadhan, na tegemezi letu ni ijmaa ya ahlul ilmi juu ya funga mwezi wa Ramadhani. Ahlul ilmi wote wameafikiana juu ya wajibu wa funga mwezi wa Ramadhani. Wakad thabata anna hadha al-yawm minhum bi shahadati thiqat, na imethibiti kwamba hii siku hii ambayo mwezi umeandama ni katika Ramadhani kwa ushahidi wa watu ambao ni mathiqa. Fawajaba sawmuhu ala jamii almuslimin, ikisha kuwa hivyo inawajibika kufunga kwake juu ya Waislamu wote. Wa hadha khilafan liljumhur alladhina qalu, na hili ni tofauti na jumhuri ambao wamesema in kana albaladaini masafatan takhtalifu fiha almatali, ikiwa miji miwili kuna umbali na masafa ambayo yanatofautiana kwa hayo masafa machomozo, falikulli ahli baladin hukmu ru'yatihim, inakuwa kila mji na hukumu ya kuona kwao. Kila watu katika mji wao watakuwa na hukumu ya kuona kwao mwezi mwandamo. Liqissati Quraib hina raa alhilala bisham, kwa ajili ya kisa cha Quraib pindi alivyoona mwezi mwandamo wa Ramadhani akiwa Shamu. Waqadima almadina, na akafika Madina. Wa akhbara Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, na akamweleza Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma kwamba wao wameona mwezi Shamu. Faqala wa kanu lam yarauhu tilka al-laila, na wao walikuwa hawajauona huo usiku, yani Madina walikuwa hawajauona huo usiku ambao kule Shamu waliuona mwezi. Faqala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas, fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au narahu, sisi hatutoacha kufunga mpaka tutimize siku 30 au tuuone mwezi mwandamo. Faqala lahu Quraib, akasema Quraib kumwambia Ibn Abbas, ala taktafi bi ru'yati Muawiyata wa sawmi, hivi hakukutoshi wewe Muawiya kuona mwezi na kufunga kwake? Faqala, akasema Ibn Abbas, la, hapana, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jumhur, hii hadithi ndio muda yao kubwa, kwamba inajulisha kwamba kila watu wanakuwa na mwezi mwandamo wao, hasa hasa miji itakavyokuwa ni ya mbali na machomozo yakawa ni yenye kukhtalifiana, kama vile ambavyo hata swala alfajiri kila watu wanakuwa na muda wao kuswali, kadhalika swala magharibi. Jambo liko hivyo hivyo katika ishu ya mwezi, kila watu wana mwezi wao kulingana na sehemu walioko. Kama itakuwa hiyo sehemu machomozo yake yanakuwa yanatofautiana na sehemu zingine. Hii ndio hoja yao. Hanabila wanasema hapana, mwezi ukithibiti kuonekana popote ulimwenguni, basi inawajibika kwa watu wote kufunga. Kwa nini? Kwa sababu ijmaa inajulisha hivyo, fungeni kwa kuona mwezi. Kwa hiyo mwezi ushaonekana, basi inabidi watu wote waone wenye kufunga. Lakini vile vile katika hadithi hii ya Jumhur pale Quraib alipomwambia Ibn Abbas, ala taktafi bi ru'yati Muawiya wa sawmi, hivi hakukutoshi kuona Muawiya na kufunga kwake? Hii ni dalili kwamba kumbe kama watu wakiwa mbali wakapewa habari, basi wanaweza kutosheka na kuona kwa wengine na kufunga kwao. Lakini vile vile ishkali nyingine inakuja aliposema faqala, akasema Ibn Abbas, la, hapana. Hii hapana nini? Kisha akasema hakadha amarana Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini wadhih? Kuwa kila watu wana mwezi mwandamo wao kwa kuzingatia ikhtilaf almatali. Lakini kwetu sisi Hanabila, popote utakavyoonekana mwezi itawalazimu watu wa ulimwengu mzima kufunga. Wafaqakumullah.